Maandalizi yanaendelea mahali hapa Warehouse Dar es Salaam. Namuona moja kati ya videos director wakali kabisa hapa nchini Tanzania, anaitwa Director Kenny. E bwana, ni aje mzee wangu?
Eh bwana, poa sana. Kwa vipi?
Tuko vizuri?
Nashukuru Mungu.
Director Kenny, umehusika mara nyingi sana kutengeneza video za Marioo. Alafu utasema, bwana Director Kenny, Marioo kama anampatia hivi. Hivi siri nini hasa ya hii kolabo yako wewe na Marioo katika utengenezaji wa video? Alafu sasa una unyama fulani hivi. Kila video ikipigwa, Director Kenny lazima kidogo atokee hivi tuone vibleach.
Kufanya kazi na mtu au kufanya kazi nzuri na mtu inalingana na connection. Ni jinsi gani ambavyo mnakuwa pamoja. Maana kuwa pamoja na mtu ndo kumjua mtu vizuri. Yeah, vision zake anaweza akakwambia, mkaweza kabuild kitu pamoja. Yes, kwa kuwa karibu naye.
Ukiamua mzungumzie Marioo, unamzungumzaje juu ya uchapakazi wake?
Ni mtu ambaye anajituma. Yaani anafikiria future, anafikiria kesho yake itakuwa vipi, anaogopa kujaribu, yeye anafanya. Yes. Kwa hiyo ni mtu poa sana na kwenye ubunifu number one.
Director Kenny, ili ufanye kazi na mtu unaangalia wimbo mzuri au msanii mzuri au hela nzuri?
Unaangalia kwanza kazi nzuri ya msanii husika, kwa sababu ili brand yako iendelee kuwepo lazima ufanye kitu kizuri pia. Kwa kama msanii mzuri lazima afanye nyimbo nzuri pia. Hamna msanii mzuri anafanya nyimbo mbaya. Mpaka ameshakuwa mzuri amesha anafanya kazi nzuri, si ndio? Ukiangalia hela, mwisho wa siku utapata hela, lakini kazi inakuwa ni mbaya kwa sababu hau feel. Mimi mpaka nifanye kazi lazima ni feel kwanza, iniingie moyoni, yes, na nasema kwamba hapa nafanya kazi.
Bwana Kenny, tupo 2025. Umejipangaje mzee kupromosha ma movie?
Kila siku mimi natoa vitu. Kwa stay tuned, vitu ni vingi sana. Yeah.
Tunaelekea kwenye mwaka wa uchaguzi, tumekuwa tukiona wasanii na watu maarufu wakiendelea kujiengage na serikali na watu mbalimbali. Unawaambia nini wasanii lakini pia kwa serikali kwa ujumla?
Waendelee kusupport mziki. Mziki ndo kila kitu, mziki ndo therapy, ndo kila kitu. Kwa hiyo siasa kuintegrate na mziki ni kitu poa sana. Kinafanya sio muda wote sera tu, lazima mziki uwepo kwa ajili ya tunaweza kufanya soft siasa. Yes.
Asante sana.
Shukrani.
ST Bongo, nyumbani kwanza.